Tumelisikia vizuri sehemu hii ya somo ya Injili. Tumesikia maneno magumu na ya kutisha aliyoyasema Kristo Yesu. Mnadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Hata kidogo. Si amani, bali utengano. Na tangu sasa jamaa ya watu watano itagawanyika, watatu dhidi ya wawili na wawili dhidi ya watatu. Licha ya ugumu wake na kutisha kwake, ujumbe wake ni huu: maisha ya kumfuasa Kristo yanahitaji kufanya maamuzi magumu, ikiwa ni pamoja na kuachana na kutengana na yote yaliyo kinyume na ujumbe wa Injili, ikiwemo ndugu, jamaa na marafiki. Hali hii na maamuzi haya yanaleta mateso yenye thamani ya ukombozi katika maisha ya Mkristo, nayo ni baraka, zawadi na shule ya utakatifu. Nasi hatuna budi kuyavumilia na kuyabeba, ndiyo msalaba wetu. Msifu Yesu Kristo. Sasa hapa kila mmoja anaweza kazi, hivi kweli mimi ni mfuasi wa Kristo au najifuata? Sababu masharti haya magumu. Kristo alipokuja, wale waliomfuata haikuwa rahisi. Hebu tuchukue tu mwanzoni mwa kanisa, mitume walivyoanza kuhubiri, mnadhani waliojiunga na Ukristo na kukubali kubatizwa, kilichowakuta si mnakifahamu? Waliteswa, waliteswa. Si tunatafakari na tunasoma maisha ya watakatifu mbalimbali. Nani aliitwa mtakatifu bila mateso? Hayupo. Haikuwa jambo rahisi. Huo ndio moto sasa. Na nyumba ya wapagani, mmoja apokee mwanga wa Injili au nuru ya Injili, alafu aende afuate mafundisho ya Kikristo. Kurudi nyumbani ilikuwa ni ngumu. Wengine wakatengwa, wengine mpaka kufa. Kuna mpaka siku hizi wenzetu ambao ni shida kuweza kuacha yale aliyokabidhiwa na aliyoyarithi katika familia yake ili kuwa Mkristo, bila kufanya haya maamuzi magumu ya kutengana na familia yake na nyumba yake na jamaa na marafiki. Wengine wanawalaani kabisa, wewe sio wa kwetu tena, wewe sio wa ukoo wetu. Tunafahamu hivyo, ndio moto sasa. Kwa hiyo kumfuata Kristo si jambo jepesi. Tunatakiwa kuwa tayari kufanya haya maamuzi magumu, lakini yenye thamani ya ukombozi katika maisha ya Kikristo. Wengi watakatifu wanashuhudia ukweli huu. Watakatifu wengi wanashuhudia ukweli huu. Mtakatifu Francisco wa Asizi anasema msalaba au mateso ni daraja letu la kumwona Mungu kama tukiyatambua, tukayapokea Kikristo kwa moyo wa imani na kuyabeba pamoja na Kristo na kuruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke katika kuteseka kwetu. Tukiyaruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke katika kuteseka kwetu. Mtakatifu mwingine anayetufundisha sana juu ya mateso ni Inyasi wa Antiokia. Anasema Mkristo anafananishwa zaidi na Kristo na kushiriki kamilifu kazi yake ya ukombozi anapovumilia mateso. Anapovumilia mateso. Ndugu zangu, jambo hili silo la kawaida. Tunahitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe atuangazie ili nasi tuweze kupokea kwa furaha Matumaini na imani, msalaba. Na misalaba haifanani, haifanani. Injili ya Luka twumvise.